Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana Tanzania. Nikusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Basi kabla sijaendelea, wacha nimshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya majira mazuri kabisa ambayo umenipa nafasi ya kusema na Tanzania na kusema na viongozi na kanisa la Tanzania. Mungu, asante kwa yale ambayo umenipatia ili niweze kuyafikisha. Asante Mungu kwa sababu yataenda kusikika katika masikio yao na yatakuwa ni baraka kwao na yatakuwa ni mafanikio kwao. Mungu nakushukuru kwa sababu utatenda sasa mapenzi yako, ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa, nikukaribisha sana kwa dakika chache ambazo Mungu amenipa kibali kuwa mbele zako majira haya. Ni mimi mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Apostle Moto. Napatikana nchi ya Tanzania, lakini kuna taarifa Mungu ambazo amenipatia, kuna ujumbe ambao Mungu amenipatia juu ya taifa letu la Tanzania na juu ya viongozi wetu wa Tanzania ambao ni watawala wetu. Kuna mambo ambayo Mungu amenishirikisha na akanihimiza sana niyafikishe mbele ya Watanzania, lakini pia mbele ya serikali yaweze kusikika. Kwa hiyo ndio maana nikachukua nafasi hii ya kuja mbele zako niweze kusema kila ambacho Mungu ameniambia. Mungu amenifunulia kitu kimoja kwa habari ya nchi yetu ya Tanzania na viongozi. Haleluya, haleluya. Nimeonyeshwa jambo moja, nikaona msafara mkubwa kabisa. Nimeona msafara mkubwa sana wa kiongozi mkubwa sana. Na huo msafara ulikuwa wa viongozi wengi, na katika ule msafara nikaonyeshwa gari moja la kifahari sana limebeba jeneza kubwa sana, na hilo jeneza lilikuwa ni jeneza la kiongozi wa nchi mkubwa sana, na ilikuwa ni taharuki kubwa sana. Na huo msafara nilikuwa naona unaelekea kutoka Tanzania bara alafu kuingia Zanzibar. Nimeona huo msafara wa viongozi, na huo msafara ilikuwa ni kilio kikubwa sana, umebeba jeneza, na hilo jeneza lilikuwa ni mtu mkubwa sana, kiongozi ndani ya nchi, alikuwa ameondoka duniani. Ni kama msafara unatoka Dar es Salaam unaelekea, unashika njia kuelekea Zanzibar. Mungu akaniambia ya kwamba fikisha ujumbe huu kwamba wasing'ang'anie kusema kutaka madaraka na wasing'ang'anie kutaka uongozi, kwa sababu Mungu tayari ameshaandaa kiongozi mwingine, na huyo kiongozi anaandaliwa. Lakini akanipa tu onyo kwamba waambie watumishi wangu wa viongozi wa serikali kwamba muda wao umeisha, muda wake umeisha wa kukaa kwenye kiti chake cha uongozi, muda wake umeisha. Asiendelee kung'ang'ania madaraka ama kung'ang'ania kiti ama cheo. Yeye akubaliane kwamba muda wake umeisha. Haleluya, haleluya. Na ikanibidi nisimame sasa ili kuleta ujumbe huu. Kama viongozi wa serikali mnanisikia, Mungu amesema mlioko kwenye viti vya juu msing'ang'ane kung'ang'ania madaraka. Ebu angalieni kwamba muda wenu pengine umeisha. Mungu hawezi kuzungumza bila kuangalia na kuhakikisha muda wake. Kusoma Mhubiri 3 sura ya kwanza inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati na kusudi chini ya mbingu. Maanake uongozi ama nafasi ya mtu mmoja imeshaisha tayari, muda wake umeisha, majira yake yameisha. Kwa hiyo using'ang'ane sana kung'ang'ania kiti.
Jaribu kupisha na watu wengine waweze kuendelea. Hili ni jambo ambalo Mungu amenishirikisha. Mungu amenishirikisha jambo hili kusema nililete mbele zenu kama viongozi na mbele ya taifa, ili muweze kusikia kwamba ni kitu gani Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kiongozi ambaye Mungu amemwandaa, na huyo kiongozi yupo, na pengine watu wanaweza kaona pengine hajajitokeza, lakini Mungu ameshamuandaa. Na akanipa kitabu kimoja kile cha Mathayo, Mathayo sura ya pili, Mathayo sura ya pili kuanzia mstari ule wa 7, kwa habari ya Yesu na Herode. Herode alikuwa ni mfalme katika nchi ya Israeli. Ikabidi Yesu azaliwe kwa sababu aje atawale kama ufalme. Maandiko yanasema kwamba kisha Herode akawaita wale mamajusi faragha, akapata kwao uhakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha muona nileteeni habari, ili na mimi niende nimsujudie. Haleluya. 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme Herode walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Mamaye wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao walipokwisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa mfalme Herode alitaka kujua habari za mtoto aliyezaliwa kwamba atakayekuja kutawala. Na tukumbuka kipindi kile bado Herode alikuwa bado yuko madarakani, lakini Mungu akawa ameandaa kiongozi mwingine, mfalme mwingine, rais mwingine. Ikabidi azaliwe mtoto ambaye ni Yesu Kristo. Alipozaliwa, mfalme Herode akatuma watu wapelelezi kwenda kumsujudia. Kumbe ndani yao wanataka wapeleke taarifa kwa Herode ili Herode aje amuue. Kumbuka siku zote mtu mwenye hatima ya Mungu aliyeandaliwa na Mungu kwamba atakuja kuwa kiongozi, hauwezi ukamuua. Malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbie Misri, ukae huko hata nitakapokuambia, maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. 14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri, ili litimie neno. Hata alipokufa Herode alikaa kule Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili neno la Mungu litimie kupitia vinywa vya utumishi wa Mungu nabii kusema, kutoka Misri nalimuita mwanao. Haleluya. Kwa nini Mungu alimwambia Yusufu amchukue mama yake na mtoto waende Misri? Herode alitaka kumuua Yesu ambaye ni mfalme wa kesho. Ikabidi Mungu amuondoe akampeleka Misri. Alafu Mungu akafanya namna Herode yule rais wa Israeli, mfalme Herode akafa. Hakufa kwa njia yote, Mungu alimuua. Yaani Mungu alimuua Herode. Herode akauawa. Alipokufa Herode, ndipo Mungu akamrudia Yusufu kwa ndoto akamwambia, rudi sasa, yule mfalme Herode aliyekuwa anamtafuta mtoto ameshakufa.
Rudi sasa, mtoto alelewe, alafu aje ashike ufalme. Haleluya! Ndio maana Mungu akanipa hicho kitabu kama nabii kwamba iambie serikali, waambie Watanzania, waambie viongozi wa juu wasing'ang'anie madaraka, nitawaua. Wacha niwaambie ukweli, mimi sijazungumzi kwamba nimekuja tu, ni Mungu ameniambia. Nikaona msafara wa viongozi wakubwa wa magari ya serikali makubwa sana yakielekea Zanzibar, yamebeba jeneza la kiongozi. Sasa kwa nini ifikie huko? Kwa nini kiongozi ifikie huko mpaka afe? Kwa nini ung'ang'anie madaraka? Ebu kama unasikia ujumbe huu, naomba tu ufike kwako kwamba Mungu amesema using'ang'anie madaraka. Wakati wako umeshaisha, kipindi chako cha utawala kimeisha. Achia wengine watawale, achia yule mtu Mungu aliyemwandaa atawale kwenye ufalme huu. Wakati wako umeisha. Hiyo ndiyo itakuwa salama yako. Lakini ukiendelea kung'ang'ana, basi Mungu atamuondoa huyo kiongozi. Itakuwa ni hasara. Mungu haoni hasara kumuondoa mtu ili aweke mtu. Sikiliza, mimi sijaja kusema hivi hivi, nimepewa ujumbe huu na Mungu mwenyewe kwamba enda ambia Watanzania, ambia kiongozi wangu asing'ang'anie kiti, nisije nikamuondoa duniani. Na akanionyesha picha ya kesho kwamba akaona, akanionyesha jeneza liko kwenye gari la kifahari na msafara wa viongozi wa serikali wanaelekea ni Zanzibar. Sijajua itakuwaje, lakini Mungu akusaidie wewe kiongozi, Mungu akusaidie utakaposikia ujumbe huu. Mungu akusaidie, using'ang'ane kwenye kiti. Muulize Mungu, je, muda wangu umeisha? Hakika Mungu atakwambia. Kama unasoma dua, unasoma nini, Mungu atakuonyesha, kwa sababu wewe tayari ulikuwa ni kiongozi na Mungu alikuwa anakupenda, ila Mungu hataki kuona mtu anang'ang'ana kwenye kiti wakati muda wake umeisha. Angalia Mathayo 2 mstari wa 7 mpaka 14. Herode alikufa, Herode aliuawa. Mungu alimuondoa mfalme Herode akauawa ili Yesu atawale akiwa na amani. Mpendwa, wakati ukifika umefika, pisha nafasi aingie mwingine ambaye ameletwa na Mungu. Na yeye atakapoingia kwenye madaraka, kwenye ufalme, atakaa, ataondoka. Yesu alikaa kwenye ufalme, Alikaa kwenye ufalme miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu akamaliza uongozi wake, akaondoka. Hakukaa muda mrefu. Pengine Herode angekubali kusema basi wacha atawala aliyezaliwa, pengine nchi yetu itapona na mimi nitapata neema hapo. Herode asingekufa. Yesu angetawala miaka mitatu na nusu, pengine angebaki, angerudi kutawala tena Herode. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe huu uwafikie viongozi wa serikali, uifikie taifa letu la Tanzania. Sambaza ujumbe huu, share na mwenzako ili iweze kufika kwa kiongozi kwamba Mungu anasema muda wake umeisha. Muda wake umeisha. Mimi ni mtoto, ni mtu mdogo sana, ni mtumishi mdogo sana kuliko wote duniani, mdogo sana sana, ila Mungu amenipa ujumbe huu kama unabii kwamba Mungu akaniletea picha ya msafara wa viongozi wa serikali wakielekea Zanzibar na gari moja la kifahari limebeba jeneza la kiongozi. Sijajua nini kitatokea, lakini kama atasikia ujumbe huu kabla, Mungu atamrehemu, atamsaidia na atabaki salama na familia yake. Kwa nini tukukose kiongozi? Kwa nini uache familia yako? Kwa nini uache watoto? Kwa nini uache Watanzania? Kwa sababu ya kukaa kwenye kiti. Ebu achia kiti, aingie aliyetafutwa na Mungu ili maisha yako yaendelee kuwa salama. Kwa hiyo ujumbe huu kufikie kiongozi ulioko kwenye kiti, na Mungu tunakuombea. Mungu akusaidie, akufunulie haya, Roho Mtakatifu akufunulie haya, upate kuyajua mapema, Kabla ya majira yako hayajaharibiwa. Haleluya, haleluya. Kwa nini waziri mkuu hajajigusa chochote kugombea nafasi yoyote? Niliambiwa na Mungu kwamba huyu waziri mkuu amegundua mapema kwamba kitakachoenda kutokea kesho, kitakachokwenda kutokea baadaye, waziri mkuu amegundua hiyo siri. Na Mungu alinionyesha nikiwa na waziri mkuu, nimemaliza huduma, akaja kwenye huduma yangu, akaja akashiriki ibada. Baada ya hapo ibada kuisha, akasema mimi siendi na serikali hii, ninaenda na mtumishi wa Mungu. Akapanda kwenye gari langu, tukaondoka na waziri mkuu. Haleluya. Maana ni nini? Amejiunganisha katika ulimwengu wa roho. Waziri mkuu ameshajiunganisha na Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu akampa siri, akamwambia usiseme chochote wala usigombee chochote, nitakachoenda kukifanya ni kitu kizito na atakuwa salama. Lakini unanisikiliza, kama ni kiongozi wa juu, kiongozi wetu, rais wetu, hebu haya maneno yasikie na uyabebe na uyafanyie kazi. Muombe Mungu akufunulie, atakwambia kinachoendelea ni nini. Usisikilize watu wanasemaje, usisikilize viongozi wenzako wanasemaje, usiangalie wanakulisha upepo kusema gombea tena utashinda. Hapana, wanakupalia makaa ya moto, itakuwa ni hasara kwako. Utaacha ufalme, watatawala wengine, lakini wewe utakuwa haupo duniani. Kama vile Mungu amenifunulia, akanipa unabii, akanifunulia kwamba msafara mkubwa wa kiongozi mkubwa wa serikali ameondoka duniani, na msafara wa serikali unatangulizana na magari mengi ya kifahari ukielekea Zanzibar. Kwa hiyo Mungu akusaidie kiongozi wetu, Mungu awasaidie viongozi wetu muweze kutambua haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Share ujumbe huu YouTube, share Facebook, kila eneo. Nimesema mimi ni mtumishi mdogo sana kuliko watumishi wote duniani, lakini Mungu amenifunulia jambo hili nami nimelileta kwenu. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Wacha nimshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ujumbe huu nimeutoa. Tayari mzigo ndani yangu umetoka. Ule mzigo nilikuwa nimeubeba umetoka. Baba, nakushukuru kwa sababu ujumbe huu naamini utafika. Maana ni wewe Mungu umezungumza, sio mimi nimezungumza. Ni wewe Mungu umezungumza. Asante kwa sababu ujumbe huu utawafikia viongozi Tanzania, utaenea mpaka kiongozi wetu rais utamfikia ili aweze kupona. Maana umesema tutaponyaje, tutaponaje tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo Mungu, naomba kama ulivyoniagiza, ujumbe umefika, nami naomba huu ujumbe usambaze mwenyewe Mungu, ukawafikie viongozi waweze kupona na waweze kuwa salama. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu umetenda na umefanya. Ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awainue zaidi. Mungu awape neema ya kuelewa mambo haya muweze kuwa salama. Ni mimi mtumishi wenu, mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Apostle Moto kutoka nchi ya Tanzania. Ninawapenda sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. God bless you. Amen. Amen.